Alright, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibe TV? Leo is the blessing day, blessing morning. Tumekutana na mwanetu mkali wa his kazi, huyo ni Mkorofi. Linaposema jina la Spy Mkorofi, I think hilo jina sio ngeni kwako. Huyo jamaa unamfahamu, anatisha kinomanoma kwa kazi zake za kudirect video. So leo tukaona ni vema tupige naye story, ukizingatia sasa hivi tunaenda kufunga mwaka, tunaenda kumaliza mwaka, tunaenda kutamatisha mwaka. Anajiandaaje? Afu back in the day hapa tuzo zilitangazwa, afu ukiangalia kwenye ile top 7 ile ya video bora za mwaka kuna ngoma tano ambazo amezifanya pale. Vipi, anatoboa na moja au inakuaje? Karibu sana, hii hapa ni fahari yako. Behind the camera ni mkali Wez Kazi cha upole 1 to 1. Huyo ni Rambo wetu. Karibu. Okay, ni aje mzee?
Salama bro.
Kitambo.
Kitambo sana.
Mkorofi.
Yeah.
Mkorofi ushakorofisha ngoma ngapi ndani ya wiki ambayo tunaimaliza hapa?
Wiki hapa nafikiri bado iko mwanzo, leo ni Jumanne. Lakini nitakuwa na location kuanzia kesho mpaka Jumamosi.
Bana, siku nne mfululizo. Right. As long time imepata tujaonana, unajihisi vipi kwa hiyo Alobo Vibe leo?
Leo nafurahi kwa sababu ni fahari yetu, kitambo sana sijaonekana hapa. Yeah, kwa nafurahi kabisa.
Right. Tulianza mwaka toka Januari mpaka sasa hivi tupo Oktoba. Tunaelekea Novemba ili twende Desemba kumaliza mwaka. Hapa katikati tumefanya ngoma kali sana nyingi, sitaki kuzitaja. Vipi, tutegemee kitu gani kwenda kumaliza mwaka?
Kuna kazi kubwa ambazo zinakuja. Nafikiri kwa muda wa miezi 10 tumefanya kazi, lakini hii miezi miwili ambayo imebaki tutafanya kazi za kutosha zaidi.
Zaidi ya miezi hiyo ingine.
Yeah.
Wanaambia mbili ni zaidi ya 10, au si?
Ya 10 ya. Kwa sababu ndo tunafunga mwaka kibabe sasa. Yeah.
Wasanii sasa hivi kidogo wamechangamka hapa nyumbani. Yes. Na mara nyingi wanasema kwamba wasanii wakichangamka basi madirector na maproducer huku wanashavula, wanacheka huku. Hii kwani inakaaje hii lugha?
Yeah, ni kweli kwa sababu ukiangalia huku nyuma kidogo muziki ulipoa. Muziki ulipoa, kazi zinakuwa tunafanya wiki au ingie kazini. Lakini kwa sasa hivi, yeah, ni kweli. Unaangalia hata kwenye wiki unapiga hata siku 5 una shoot, siku 4 una shoot. Kwa hiyo ukiangalia muziki kidogo umechangamka. Sijui kama ndo hizi tuzo ndo zinasababisha mpaka watu waanze kujituma, sijui kama ni nini, aidha ndo hivyo wameamua sasa kufunga mwaka kibabe, sijui.
Maoni ya watu wengi nasema kwamba maybe hizi tunzo zinafanya wasanii wachangamke, maana tumesikia kuna zingine zinakuja. Hizi zipo lakini kuna zingine zinakuja, kwa hiyo lazima wafanye kazi ili waingie kwenye list. Sawa. Hayo ni maoni ya watu wengi. Kwa mtazamo wako ni kitu gani ambacho kinafanya muziki sasa hivi uchangamke tofauti na hapo awali?
Tunaweza tukasema tuzo labda inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu nafikiri mwezi wa pili tena kuna tuzo zingine za Record Award. Nafikiri Kasako TV nao wanaandaa tuzo zao kwenye huu mwaka, nafikiri mwisho wa mwaka tena hapa. Lakini naweza nikasema kuchangamka labda ni tuzo labda, kwa sababu tukiangalia hapo nyuma wasanii walikuwa wamepoa sana. Hatujui kama shida ni management, hatujui kama shida ni nini, lakini kama ni management labda ndo wamejikosoa na kukaa chini kwa ajili tena kupusha wasanii wetu. Kwa sababu ukiangalia hata kundi zilikuwa zishaisha kundi nyingi. Tulikuwa na kundi zaidi ya 10. Lakini kwa sababu ukiangalia kundi ambazo zinabaki zinazungumziwa, kuna Kirui, kuna After All Brand, kidogo na Team Striker.
Kidogo. Sio sana.
Sio sana kwa sababu ukiangalia mwaka huu Team Striker wamefanya kazi moja tu. Yeah.
Na imekuwa hit song.
Yeah, nimekuwa song imefanya vizuri. Yeah.
Mara nyingi Team Striker walikuwa wana recording ngoma zao Attention Tour, na wakitoa hiyo ngoma inakuwa ni hit song sana. Hivi tuende kwenye ukiona muunganiko wa Spy Mkorofi to say one touch kwenye ngoma za Team Striker. Wewe wago una imagine kitu gani hapo?
Mimi nasema niseme tu labda muunganiko wa mimi na Team Striker, mimi na P-Boy ndio waga ni mkubwa sana, kwa sababu watu wakifanya kwa producer yote ule kama ni ngoma nzuri waga inaenda. Lakini pia mwaka huu Tusena amefanya vizuri sana. Ametengeneza hit song nyingi, Kimajini ametengeneza Team Striker pia na P-Boy hit song nyingi sana ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema muunganiko wake na wasanii wakikutana wanafanya kitu kizuri. Pia muunganiko wa wasanii na sisi pia tunafanya kitu kizuri. Yeah.
Waiona KP Boy Striker imekuwa ni ngoma ambayo kidogo ilizungumzika kwa namna moja au nyingine kulingana na utunzi wake ambao ameutumia mle. Pia ukiangalia picha za video ambazo zimeonekana, wengi wanasema kwamba kuna idea zimetolewa kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ya Koma Sava, kama ile teki ambayo amevaa Kichina, ile teki ambayo amevaa Kimasai, kama vile director.
Zile ni idea ambayo mlikopi na kupaste au ni kitu ambacho mlikiwaza mkaona kwamba kinafaa kuwa pale?
Nafikiri kwa sasa hivi yaani huwezi kufanya kitu ambacho hakijafanyika. Ukimagine Vimasai washaifanya hata kina Diamond. Ukiangalia Tetema walifanya Masai. Tena tena amerudia. Na kuna wengine ambao washafanya. Ukiangalia ngoma ya Jay Melody na Kupenda pia mle wamevaa Masai. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Ukiona hii hapa hii teki itafaa watu wakivaa hivi itaendana fresh. Kwa hiyo mimi naona hakuna kitu cha ajabu hapo. Yeah.
Ni mle mle tunapiga kwenye mshono.
Yeah. Hakuna cha ajabu hapo, ni kawaida sana kwenye kazi.
Right, hebu tuzungumzie tunzo za training Nyarugusu sasa hivi, maana najua pale kwenye kipengele cha director bora SPY Mkorofi yupo. Sawa? Kwa wale wapinzani wako, ni kitu gani ambacho unajivunia unasema mimi nina kitu hichi ambacho hao wengine hawana ndio kitanifanya mimi nichukue ili taji hapa?
Kwa mimi najivunia ubora wangu ambao nimefanya kwenye mwaka huu hapa. Nimefanya kazi nyingi sana kubwa ambazo ni hit song. Pia tukiangalia kwenye vipengele pale kuna kazi nyingi ambazo ni za kwangu mimi. Na pale naamini kuna video zaidi ya 4 ambazo zitachukua tuzo. Kwenye wimbo bora, video bora, collab bora za kwangu mimi zitafanya vizuri. Na hiyo hapo ndio kitu ambacho najivunia kwa cha kwanza kikubwa kwenye vile vipengele. Yeah.
Kwa tutegemee lazima pale utoke na moja. Sio moja tu, mbili au tatu.
Kwanza kama ingekuwa kama kuna tuzo za unakuta director apeleke video bora ya mwaka, wimbo bora na naye mwenyewe ningetoka tena 3. Lakini sema kwa sababu zile zingine za unakuta collab bora, video bora ni za msanii. Watachukua wasanii, lakini sifa itaenda kwa sisi ambao tulifanya ile kazi.
Ubora wa kazi zako ndio unakufanya uvimbe mtaani na useme kwamba pale lazima nichomoke na moja. Hebu tuzungumzie kwa hili hapa la video bora. Sawa, na sio msanii ndo anapeleka, sio director au sio nani. Sawa, ila kwenye kipengele pale tumeona ngoma zako kama tano hivi ambazo zimeingia kwenye video bora, na nikupe kwanza hongera kwa kuweza kuingiza ngoma tano.
Ndio, asante sana.
Na pia hapo kuna Maadui yake KYZZOBOY Remix, Gaspar pamoja na Favor, kuna Bembe Cute ambayo umefanya wa Nyagomeni na Raton. Kuna Bibi Bibi yake Bob Jim na Zoo, Dogo Zoo. Kuna Mibamba ya Dogo Ezra pamoja na Nyagomeni pamoja na Follow. Ilikuwaje P-Boy Striker Polite na Dorei. Sawa? Tuzungumzie hizi ngoma hizi hapa ambazo tumeziona. Sawa, no, ni yeye, sorry, hapa nimekosea. Hapa nimeenda kwenye kipengele cha best collaboration of the year. Kama vile director. Sawa, kwa hizi collaboration ambazo ziko hapa, unahisi ni nani anachukua kwa kura yako wewe?
Hizo kazi zina ugumu blaza, kwa sababu ukiangalia nimezifanya mimi zote afu zote ni nzuri. Kwa hata mimi kidogo inanipa changamoto kujua naweza kuchagua ipi collab nzuri, kwa sababu ukiangalia ni kazi ambazo zimefanya vizuri na pia zilikuwa ni video nzuri. Japokuwa wataangalia kura ambaye atakuwa amemzidi mwenzake kura, lakini pia licha ya kura pia wataangalia hata na ubora wa kazi. Ubora wa kazi pia wataangalia hii kazi ni nzuri, japokuwa huyu mfano kama unakuta msanii ambaye amefanya kazi ambazo ni za kawaida na kuna msanii ambaye amefanya kazi kubwa, japokuwa ambaye amefanya za kawaida ana watu wengi, aweza kumchukua utuzo kwa sababu yeye ana watu wengi. Hapana, pia wataangalia na ubora wa kazi.
Kwa kura yako sasa wewe.
Hapo mimi itakuwa na ugumu mimi kuna nani, kwa sababu
Na sisi ulivote kwa namna yako, hata kama unataka kuifanya kuwa siri yako, lakini unajua ulivote kwenye kipengele cha best collaboration. Ulimpa nani?
hapo kwenye collab kuna kazi nyingi ambazo zilifanya vizuri. Ukiangalia collab ya Kizo Maadui imefanya vizuri. Yeah.
Bembe Cute.
Bembe Cute pia ilifanya vizuri kwa upande wa mapenzi, wanawake nini, ilifanya vizuri na ika trend kabisa katika mazingira yetu.
Okay. Mbembe Mbondo. Yake DECKYREAL na Nyago.
Ya Mbembe Mbondo naweza nikasema ilifanya vizuri, lakini
Hajawa na ule ukubwa.
ina ukubwa, lakini ukiangalia muda, kwa sababu hauwezi ukaweka ngoma ambayo ina wiki mbili ukaweka kwenye kushindania tuzo. Na wakati kuna ngoma ambazo zilianza kwenye mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, aidha mpaka mwezi wa 10. Hiyo ngoma ni nzuri na ni kubwa, lakini wasingeweka kwenye vipengele vya kuwania tuzo kwa sababu ilikuwa haijawa na muda. Ukiangalia kwenye tuzo za Tanzania Music Award za Tanzania, Koma Safari haikuwekwa kwenye kipengele hata kimoja kwa sababu ilitoka kwenye nafikiri ni kama mwezi aidha miezi miwili nyuma. Waliweka maachi wakaweka shu kwa sababu ni ngoma ambazo zilifanya kuanzia kama ni mwezi wa ngapi mpaka zina muda.
Ni zina muda.
Kwa hiyo hiyo hapo haina muda, kwa hiyo mimi siwezi nikaizungumzia.
Right.
Yeah.
Hebu tuende hapa kwenye best video of the year. Hapa kuna ngoma zako tano ambazo ya kwanza ni yeye yake yeye Madini. Sawa? Kuna Single Mother, kuna Anatuona, kuna Georgina, kuna Maadui. Ukizingatia tuachane na Salome zipo hapa, lakini kwa hizi tano ambazo ziko hapa ni ngoma gani ambayo mwaka huu umeifanya? Sawa, kwenye hizi ngoma hapa mwenyewe ukasema ile kazi ile ilikuwa ni kazi kali. Licha zote ni kali, lakini ile ilifunika hizi zingine zote.
Kwanza bro, unajua kuna kazi ambayo mtu anaaga anafanya na anaidharau, lakini watu wanaichukulia kwa ukubwa. Lakini kuna kazi ambayo unaweza kusema ni kubwa ikawa ni ya kawaida, ikawa ni kubwa hivyo hivyo. Maadui ni kazi mojawapo ambayo nilikuwa naifanya. Kwanza hata audio nilikuwa naichukua ni audio ya kawaida. Lakini nilishangaa jinsi watu walivyoipokea na ukubwa sana. Nikafanya video pia watu wakapokea na ukubwa sana. Nikasema labda mwaka huu nitafanya video kubwa tu hiyo moja ambayo ni Maadui. Lakini nikafanya Single Mother, ikapokelewa na ukubwa zaidi tena, kuanzia audio mpaka video. Nikafanya tena Tuona hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinipata mimi changamoto. Pia kazi ya Madini ni yeye pia ni video kubwa. Ni video kubwa. Ukiangalia kazi zote ni kubwa. Kwa hata ambao wanaandaa hizi tuzo wakijichanganya kidogo kuchagua wataenda tofauti. Kwa hiyo wanatakiwa watulie na wawe makini kuangalia hivi vipengele, kwa sababu huu mwaka kuna kazi ambazo ni nyingi kubwa kubwa ambazo zitawachanganya hata kwa kuchagua. Kwa hiyo inatakiwa washirikishe watu ambao wana uwezo kidogo ili wapeane mawazo kwa kufanya uchaguzi wa hizo video.
Asante sana kwa hilo.
Yeah.
Alright, kwa kumaliza hili hapa, Spy Mkorofi atuambie neno moja kwa mashabiki zake, wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe, pia atuambie tunafungaje mwaka 2024. Mwaka wetu.
Yeah, nafikiri hapa ni mwaka wetu kwanza, kwa sababu tumeshaushika na tumeshamaliza. Nafikiri tu tunaenda kumaliza mwaka tu kibabe, na sisi tunaomba sana support ya mashabiki zetu, tunaomba wazidi kutufuatilia na kutusupport. Pia mwakani tunatangaza director mwingine mpya ambaye tumemtengeneza, kwa sababu nafikiri sisi ndo brandi kubwa ambao tunatengeneza watu kila mwaka. Kwa hiyo nafikiri huu mwaka tutafunga kazi kibabe. Nafikiri kuna kazi ambazo tunaandaa kwenye wiki hapa, tutafanya baadhi ya kazi, lakini pia next week tutafanya, kuna ngoma ya Vibration na Nyagumen, pia kuna ngoma ya Vibration wa Nimba na KyZZOBOY. Kwa hiyo nafikiri kazi zitakuwa ni kubwa tena sana. Kwa hiyo hatujafunga mwaka bado, bado kuna baki miezi miwili, lakini kama miezi 10 ambayo tumeshaifanya. Kwa hiyo kazi zinakuja nyingi.
Alright.
Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee.
Okay, asante.
Alright, tunafunga mwaka kibabe, mwaka wetu, mwaka wa faida. I think umeona matukio mengi sana mwaka huu. Bodaboda, watu kufa nini, vitu hivyo. Furaha zilikuwepo, pia huzuni zilikuwepo. Nikuombe tu kwa wewe ambaye hauja vote Alobo Vibe kwenye kipengele cha Best Online Media, fanya hivyo, wewe wa kwanza kabisa kuisogelea. Pia ukisubscribe hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni mkali wa hizi kazi, msanuaji, behind the camera 1 to 1, cha upole. Bye bye.